Baloteli, umefunga bao.
Ndio.
Umefunga bao moja, mechi imeisha 1-1. Wewe kama striker, kama mshambuliaji ni mzoefu kwenye michuano hii, wewe umejipangaje sasa labda na kiatu, tutegemee nini kutoka kwa Baloteli?
Kwanza namshukuru Mungu, kikubwa uzima mpaka leo tumefika. Lengo langu kweli ni kiatu, na kiatu naweza kusema nakitetea sababu nishakichukua. Na mashindano siku zote ni magumu. Lazima ujipange ili kujitetea kile ambacho unataka kufanya. Na lengo langu ni kuchukua kiatu sababu nimejipanga pia na timu yangu ni nzuri.
Michuano kama tumeiona sasa hivi mna pointi 1, kinara wa kundi lenu ana pointi 3. Nyinyi kama Friends wazoefu wa michuano hii, mnaionaje? Milioni 20 inakwenda Friends, maana yake mtuona msimu uliopita mmetoka nusu finali.
Nikujibu kimpira kwamba kuanza vibaya sio kumaliza vibaya. Naweza nikasema huu ndo mwanzo naenda kuwa mzuri. Na hii si milioni 20 tunazitetea. Kwa uwezo wa Mungu inshallah lazima tuchukue milioni 20.
Unawaangaliaje sasa wapinzani wenu wa kundi lenu jinsi lilivyo unalionaje?
Kundi ni gumu, lakini jinsi tunavyocheza sisi tuna uwezo wa kupita. Sababu timu yangu wazoefu ni wengi na so far tunaweza kupita vizuri tu, hakuna shida yoyote.
Kwa hiyo tutegemee nini sasa kutoka kwa Friends, kwa sababu tumeiona Friends mara nyingi inaenda mpaka ikifika robo finali, nusu finali ndio pale inapoishia. Hatujawahi kuiona ikivuka zaidi ya hapo. Msimu huu nyinyi kama Friends mmejipangaje?
Tulipokwama na hisi tushajipanga, ndio maana tumerudi kulitetea taji hili. Na hisi tutachukua pale tulipofeli, tutarekebisha, tutaweza kuchukua kikombe.
Unawaambiaje sasa washabiki wa Friends, washabiki wa Manzese ambao wanajitokeza kwa wingi uwanjani kwenu mara kwa mara?
Waje kwa wingi kutusaidia na kutupa support, kwa sababu mpira bila support haiwezekani, na natumaini watatusapoti vizuri.
Kwa jina naitwa Abdul Mfaume. Kwanza namshukuru Mungu kwa kuweza kumaliza mechi salama. Kikubwa kwamba tulijipanga tupate matokeo ya pointi 3, lakini imeshindikana. Game kama ulivyoiona ilikuwa tough sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata matokeo haya, kupata pointi 1 sio mbaya katika kundi, kwa sababu ukiangalia katika kundi letu mtu ambaye anaongoza na pointi 3 aloshinda. Ina maana kwamba tunajipanga kwa mchezo ujao, na Allah akijalia basi tutapata ushindi.
Ya, mlicheza mpaka mwanzoni mmepata goli mapema, lakini dakika za mwishoni mwishoni mmeruhusu goli, jamaa amechomoa. Labda kitu gani ambacho kiliwafanya mpaka mkaruhusu goli dakika zile za mwisho ambapo mlikuwa mnaelekea kupata pointi 3?
Mimi nafikiri ni mistake tu katika mpira, makosa yapo. Tumefanya makosa tumewazibu, na sisi tumefanya kosa basi wametuadhibu. Kikubwa kwamba kwenda kujipanga na kumsikiza mwalimu anachokisema na kuelekeza, na naamini kwamba mwalimu kakiona kitu kilichofanyika.
Ya, msimu huu la Ndondo Cup zawadi zimeongezwa. Tumeona udhamini umeongezeka na mshindi anaondoka na milioni 20. Nyinyi kama Friends, alafu ni wazoefu, mmeshacheza Ndondo Cup miaka mingi. Labda nyinyi mmejipangaje kama wachezaji?
Kikubwa kwamba sisi tumejipanga kuchukua hizi hela. Kikubwa ndio hivyo, tumejipanga kwa mabingwa, kwa sababu ukiangalia katika msimu uliopita tumetoka katika hatua nusu finali na kila kitu kinawezekana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunajipanga kwa kuchukua ili taji, na kwa hakika nafikiri tutaweza tukachukua, kwa sababu kama unavyoona timu yetu ni wapambanaji, ni vijana bado mchanga, ila tu ni mistake ndogo ndogo ambazo zinatokea, basi sisi tumeadhibiwa.
Nataka uelezee kwa mechi ilikuwaje? Mmeona mmechomoa dakika za mwisho. Dakika za mwisho mmechomoa. Mlikuwa mmejipangaje na mechi ilikuwaje kwa ujumla?
Kwa majina naitwa Salifu Mpota. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumecheza game salama na tumepata suluhu ambayo hatukuitarajia katika mchezo huu wa leo. Ni yetu tupate ushindi ili tujisogeze kwenye nafasi nzuri.
Na kiufundi labda ilikuwaje? Zenu waliwapiga goli dakika kipindi cha mwanzoni mwanzoni, nyewe mkaja mkarudi kipindi cha pili mkasawazisha. Na tayari pointi 1-1 mechi ya kwanza hii. Mmejipangaje sasa na michuano hii?
Kwanza mpira ni mchezo wa makosa. Tumefanya mistake kama ulivyoona. Wenzetu wakapata goli na sisi hatukuchoka, tukahamasishana, tukazidi kupambana na tukapata nafasi na sisi tumetumia vizuri, hatimaye tumechomoa goli.
Mna pointi 1, kinara wa kundi lenu anaongoza na pointi 3. Nyinyi mmejipangaje kwa mechi zinazofuata?
Tumejipanga mechi zinazofuata zote, Mwenyezi Mungu atujalie inshallah, kama tutapata uzima na afya na nguvu, tupambane ili tupate matokeo na sisi tuwe kwenye nafasi nzuri ili tusonge hatua inayofuata.
Mmejipangaje na michuano hii na nini maoni yako ya jinsi mwenendo wa ligi msimu huu?
Sisi tumejipanga vizuri, tumejiandaa. Leo tumepata sare, lakini mechi nyingine tutajitahidi tupate matokeo.
Tumeona Friends waliwafunga mwanzoni kabisa kipindi cha kwanza, lakini dakika za mwisho mkaja mkachomoa, na kipindi cha pili mlikuwa bora kidogo. Kipindi cha kwanza mlikuwepo mmekwama sehemu gani?
Kipindi cha kwanza tulikuwa tujuani kwanza kimbinu na Kocha alivyotuelekeza kwamba tunaenda kuzuia kwanza tuwasome wapinzani, na kingine kipindi cha pili tulivyoingia ni tulijaribu kubadilisha mchezo na kufunguka tulivyowajua wapinzani wetu.
Alama moja kwenye kundi lenu, mnajiona wapi Msasani?
Bado mechi mbili. Tutajitahidi tufanikiwe tupite kwenye kundi hili.
Na kwa jinsi ambavyo wewe kama mchezaji ukiangalia kundi lenu jinsi lilivyo, unadhani mnaweza mkatoboa kwa sababu kuna watu wana pointi 3, wengine ndio nyinyi mna pointi moja moja?
Bado nafasi ipo kabisa, yani bado, kwa sababu bado mechi mbili na tuna pointi moja, tupo na hatujajua tupo nafasi ya ngapi, lakini sio wa mwisho wala sio wa pili, lakini bado tutazidi kujiweka sawa kufanikisha tunapata matokeo.
Milioni 20 ya Ndondo Cup msimu huu inaweza kwenda Msasani?
Inawezekana kwa sababu hali ulivyoiona uwanjani tumejitahidi na tupo vizuri. Wewe mwenyewe umeona.